Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tunafahamu kwamba Zuchu aliweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Magufuli, eh?
Magufuli.
Ya, ilikuwa ni kama vile surprise kwa Magufuli na nini, na hiyo ngoma of course ni mfumo fulani hivi wa reggae.
Yeah.
Wale wataalamu wa reggae laga wanadhani watakuwa wanipata vizuri.
Inaitwa soft leg, yani sio leg ile sio zile leg ngumu zetu ambao ushazoea kina Lucky Dube.
Inaitwa soft reggae au sio? Kina Senzo, wakina Bob Marley.
Hapana, yenyewe ni soft, yeah, yeye ni soft leg.
So hii ya Zuchu hii kidogo ni soft.
Yeah.
Unajua hata kuna hip hop commercial na hip hop ile ngumu.
Yeah. Yeah, ngumu ile kama kina Joh Makini tunasema anafanya hip hop commercial.
Unajua zile hip hop commercial. Lakini wakina Fid Q kidogo hip hop ngumu au sio?
Anafanya hip hop ngumu.
Ya wakina Nikki wa Pili, eh?
Yeah, ni kimbishi.
Ya Nikki Mbishi, Nikki wa Pili ni soft au commercial.
Ni kimbishi. Ni, yeah, ni commercial reggae.
Lakini Nikki Mbishi ndo unakuta wanapiga hizo ngumu.
Hip hop ngumu.
By the way ni kwamba Zuchu bwana, hii ngoma ya Magufuli yenyewe ni soft reggae kama ambavyo tumekwisha kukwambia, na hadi sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli. Sasa kuna moja kati ya clip ambayo inaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye kaiposti ni Diamond Platnumz. Na hii hapa hivi inaonyesha ni wako kwenye ukumbi wa CCM, eh?
Ni ukumbi fulani, unajua leo ya mara nyingi nimepita sehemu tofauti tofauti leo nimekuta kuna vikao vya CCM.
Okay.
Na ilikuwa ni siku aje ya CCM, unajua ya walikuwa na vikao sababu wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa lazima vikao kama vile viwepo na ya hata jana niliona hapo Makonda alikuwa na kikao na CCM na nani Mbosso akapata shavu pale.
Okay. Walikuwa na vikao fulani. Kweli, kweli. Kweli.
Unaona wana CCM ni wengi sana sasa hivi.
Ndo maana pia Mbosso alibadilisha wimbo wake wa Tamba ukawa CCM.
Tamba akaimba CCM. Kwa maana yake ndio hivyo bana, si watu wana asivyo wana ya asivyo wanaangalia fursa.
Ameubadilisha vizuri bwana, amesifia sana serikali mle ndani mle.
So unajua unataka kucheza na fursa, uende na nyakati, cheza na nyakati.
Kweli. Kweli.
Usi day ukawa unachelewa kila siku hapo wenzako wanapita mbele, unaona? Kwa hiyo utakuwa unasema sasa na mimi ningejua nikafanya kitu hiki. Kumbe ulikuwa unaweza kufanya, bora ufanye afu hata kama usipoitwa fresh tu unasema bana mimi nilimbaga wanakunitaga bana, kwanza kulaumu serikali tena.
Kweli. Kweli. Usipo
Fresh tu lakini umeshafanya.
Lakini umeshafanya. Wanasema ni bora usali, ni bora usali kwa sababu kuna wale ambao wasomi wale, unakuta mtu kasoma mpaka amesomea theology, unakuta ameiva sijui nini, so anakataa mpaka Mungu kwamba hayupo.
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
So wanadai kwamba ni bora uamini kama Mungu yupo na uendelee kusali.
Kwa bora waamini kwamba Mungu yupo. Mungu yupo hata kama yeah, hata kama siku ukija ukaenda usimkute, haina madhara kwako.
Ya, haina madhara kwako.
Lakini na ukienda ukamkuta fresh, oh, ndio hivyo wanasema watu.
Unaona zile. So ni bora usali kuliko kuwa mpagani, kwa sababu hamna mtu ambaye anaijua siku ya mwisho itakuwaje. Sasa Zuchu bwana, hii video ambayo inasambaa sana mitandaoni ni kwamba anaonekana kafunika balaa.
Ya CCM amemkubali.
CCM amemkubali, yani CCM amempitisha.
Mpaka napata naona mpaka naanza kuona kwamba namuona kwenye kampeni za mwaka 2020 atakuwepo na ataamsha sana kwa sababu ukiangalia
Lazima. Lazima, lazima. Yani labda uongelee kuamsha, lakini kuwepo ni lazima.
yani ule kwanza, yani yeye kwanza akisema tu kuimba ule wimbo, wimbo fulani ambao una vibe, kwa maana yake ni ushindi moja kwa moja kwa mheshimiwa
Hebu tusikilize wimbo hapo hivi na uangalie watu ambavyo walivyo na furaha, watu walivyopokea wimbo kwa shangwe. Sasa kama ambavyo umetoka kuitazama video, I say Zuchu kaua.
Diamond mwenyewe kwanza anajivunia. Kwa sasa hivi unajua kwa mapokezi ambayo wimbo umepokelewa, alafu kila mtu kiangalia kwenye ukumbi mzima, ukumbi wote watu wanapiga shangwe la hatari.
Anajivunia. Watu wamefurahi, hatari. Unajua ni lege fulani hivi ambayo yani inaamsha, ina nini, inamzuka.
Kwa maana yake ya inaamsha sana. Anaturudisha na kule jua lile lizame literemke mama. Hizo shule ya msingi zile mchaka mchaka ya ya anaenda tembea na shuka.
Unakumbukaga mchaka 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 chinja leselema.
Kwa hiyo ni vitu fulani ambao wimbo fulani ambao uko fresh una vibe la kutosha. Harmonize kaimba ngoma ila CCM iko fresh, unaona?
Yeah.
Na Zuchu kwa kwa ngoma za CCM
Lakini Zuchu kafunika. Mimi naweza nikasema kwamba katika ngoma za CCM I say Zuchu kaua.
kaua.
Katika mashairi pia ambapo nimeweza kutazama nyimbo zote, nimeweza kusikiliza mashairi.
Mashairi ya Harmonize bana yuko vizuri. Ya Harmonize Mbosso bana na Harmonize bana kaimba.
Umemsikiliza nani? Mbosso. Yeah. Hatari. Harmonize kaimba sawa, lakini Mbosso pia ni hatari.
Kaimba sana.
Unajua yule Mbosso yuko hatari kwa sababu gani?
Yeah.
Yeye ni mtunzi mzuri.
Yeah.
Alafu anatumia misemo fulani hivi ambayo akituunganishe.
Twa Kipemba tu wetu wa Kizanzibari, Mombasa ra.
Unajua zile.
Naam.
Kwa hiyo of course WCB wameua.
Sana wa
Wameua. Hasa Zuchu bwana anazidi kutuonesha maajabu. Ndio maana Diamond alisema kwamba kumchagua huyu mtoto hajakosea.
kwa hajakosea.
Zuchu anabadilika.
Zuchu anabadilika.
Kila siku anaonekana na anakuambia kwamba ni baada ya kutoa wimbo wangu wa kwanza, kitu cha kwanza ambacho nilishauri Diamond ni kwamba nitafute muonekano. Yaani baada ya kutoa ngoma yake ya kwanza video, anakuambia kwenye EP yake, ambiwa tafuta muonekano sasa. Kwa mpaka sasa hivi unamuona yupo gym, anatafuta muonekano wa kisanii. Na sasa hivi unaona Anazidi kuwa ananoga, tunasema.
Pamba nini?
Mrembo anazidi Ya, wanataka waone nini, afu ana shape fulani hivi unajua.
Watu wanataka waone mapaja hayo.
Ka shape hata lazimisha tu shape iliwepo. Hata kama una utajua unavaa vigodoro.
Diamond Platnumz bwana ameposti hiyo ngoma na kuja kusema kwamba anaitwa Zuchu na hii timu inaitwa Wasafi. Insta zao ni official Zuchu na WCB Wasafi. Eti Big Sunday Live leo tuitazamia wapi? Ukiwa home au ukiwa chumbani? WCB for life. Naona hapa wa kwanza hapa anasema kwamba ukimzungumzia Simba unaizungumzia fitina. Huyu official Zuchu akaja akasema kwamba WCB forever, thank you so much boss. Unaona anamheshimu sana.
Yeah, anamuita bosi wake.
Anamheshimu bosi wake huyo. Unajua zile. Anasema huyu mwingine anasema waue Zuchu. Kuna mwingine anasema kwamba dada unajua kinoma, sio lazima kila mtu awe kwamba unajua kinoma, so ni lazima kila mtu awe proud of you. Naona hapa mwingine sasa WCB for life. Kuna mwingine anasema kwamba alitakufa jitu, chezea Wasafi wewe. Kuna mwingine anasema kwamba WCB for life baby. Unaona? Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Mwingine anasema kwamba sijui watu bwana bado wanaongelea ile issue ya Zuchu kudate na Mondi.
Unajua na Mondi.
Sijui hivi ni kwa nini hizi comment zinakuwa gepo?
Huenda unajua bwana anasema kwamba lisemwalo lisemwalo. Na pia anasema mkuu wa mkoa wa Tabora huwa kuna msemo fulani anasema liwalo na liwe. Kwa hiyo maana hata mimi kidogo nigusie kwamba lisemwalo huenda lipo. Kwa maana yake kuna mawili.
Kwa lisemwalo
Huenda lipo. Unajua na leo bana nimeona Diamond alikuwa amekaa na Zuchu, afu nani alikuwa anacheza PS, Mbosso alikuwa na Isiaka.
Mbosso. Wenyewe akina Zuchu na Mondi wako pembeni.
Wamekaa pembeni kwenye meza. Watu kaanza kuzuma, asema hivi baba na mke, mtu na mke wake wanapanga majukumu ya familia. Umeona? Kwa hiyo unajua kwamba watu ni wanafiki sana, yani watu comment zinaanza kutembea, naona Zuchu na mume wake.
Yaani Zuchu kwa vile unajua Zuchu ni kwamba anatamani kufika mbali.
Yeah, kwa anakaa na anachukua time mawazo.
Na anakaa na Mondi muda mrefu
Yeah.
kutambua afanye nini, afanye nini.
Kwamba wamefikia wapi nini.
Unajua zile ndio maana hata baada ya Diamond kuweza kufikisha 1 billion views alisema mimi natamani nifikishe hata robo ya views, unaona, ya views.
Hata robo tu yani. Yeah. Lakini bado mdogo sana kwa sababu kama ni miezi miwili mitatu sasa hivi ni msanii. Kwa maana yake yeah, yuko vizuri sasa hivi unajua kishafikisha sasa hivi anakaa karibia milioni 4, milioni 5.
Anatamani kufika mbali, yani ana malengo. Ana malengo.
Umeona kwa maana yake ameshatembea.
Ana malengo, ana malengo sana.
Mungu atamsaidia kwa sababu ndo kama miezi mitatu na views wengi hivyo, mwenzako ana miaka 11.
Anakaribia sasa hivi milioni kama 10 sasa kwa sababu ameshatembea sana.
Yeah, ameshatembea. Yeah.
Kwa hiyo kuhusiana na issue ya views bwana Zuchu akifanya kazi atafika mbali.
Atafika mbali of course.
Atafika mbali sana.
Yeah.
Unaona sasa hivi bwana ndio hiyo clip ambayo inasambaa sana mitandaoni na sisi tukaona ni bora tukakusogezea ikiwa bado ya moto kabisa ili uweze kusanuka na kujua kwamba CCM bwana wamempokea vipi Zuchu.
Yeah, mimi natamani Fiesta iwepo, yani iwahi basi.
Fiesta wa Festival.
Wasafi Festival, sorry.
Okay.
Amshe, unaona? Atakavyoamsha Zuchu, atakavyompokea watu, atampokeaje unajua?
Unajua Zuchu bwana, mimi nashauri kwamba unaona kama huu wimbo so unaona ni wa CCM, lakini akiupiga hata kwenye show unaamsha.
Yeah, okay. Yeah. Ngoma za hivyo unaamsha sana.
Lakini sasa zile nyimbo zake ndo miaga na kaaga nafikiria nasema ni same yani
Taratibu sana. Nisamee, yani kama jua weka vibe yani ujue manyimbo ya Nay wa Mitego akifika tu kwenye jukwaa yani anakianza kuamsha yani watu wote oyo oyo.
yani Diamond nani
Unaona? Wakifika tu kanyaga kanyaga sasa unafiki kanyaga zi. Ni hatari sana.
Inakuwa ni balaa.
Mimi na mimi atabadilika, zile atapiga kwenye show kwa sababu watu wataanza kulia, waanza kupiga nisamee kwenye show, watu wana vibe wameshachoka, hapo umetoa hela yao unaanza kuimba nisamee nini, unalialia lia pale. Kwa hiyo ukapiga viatu pale ukaanza kusema mimi naacha muziki. Kwa bora abadiliki, apige nyimbo za vibe.
Kupiga viatu ni kitu cha kawaida. So nakumbuka hata Mondi aishagawahi kupondwa mikojo.
Ashakuchezewa vya kuzidi mahaters wakosekanagi. Ya hadi mheshimiwa hata na nani alikuwa ni rais wa wapi huko nani yule alishawahi kupigwa kiatu.
Hawakosekani.
Rais baada Obama, kabla Obama akawa nani?
George Bush.
George Bush alishawahi kupigwa kiatu yule bana naye. Kwa hiyo ni kawaida sana yani isho kuchezea viatu lakini vitu kama vile unakamatwa lakini.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.